Okay, karibuni, muda wetu sasa umefika, tunaweza tukaendelea na darasa letu, na kwanza nitatoa kwa ufupi intro kidogo ya darasa la jana ili tuweze kukumbushana kidogo kwamba darasa la jana lilikuwaje, tulizungumzia nini. Lakini pia nitaruhusu mic kwa watu kama wawili. Kwanza before kuendelea hapa nitakaribisha watu wawili ambao walihudhuria darasa la jana ili waweze kutuambia kwamba kwa darasa la jana walijifunza nini na walielewa nini. Ili tujue kama kweli tunaenda pamoja au bado kuna changamoto. So kwa haraka haraka nitakaribisha watu wawili tu. Kwa hiyo naomba tu mtu mmoja ambaye anajua alihudhuria darasa la jana, maybe alisikiliza video lakini ameelewa vizuri, awashe mic yake kwa haraka haraka aweze kutuambia kwamba jana tumejifunza nini. Yaani intro kwa ufupi alichokielewa na alichojifunza kwa siku ya jana. Naomba tuende tu chap chap hapa. Mmoja anaweza kawasha mic hapa akazungumza. Karibu.
Hello.
Karibu, ongea direct, twende na muda.
Okay. Darasa la jana tulijifunza introduction ya cryptocurrency kwa ujumla. Tuliangalia historia ya fedha ilipoanzia mpaka hivi sasa. Tulisoma kwamba zama hizo ilikuwa ni barter trader ile kwamba kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Ikaja tena madini, kwa nini? Kwamba kubadilishana madini kwa bidhaa, na ila watu wakaona kwamba madini ni mzigo hivi na hivi, wakatengeneza nini money paper, ile pesa ya karatasi.
Yeah.
Tukasoma hivi kwamba ikatokea kwamba watu kuweka fedha kwenye mabenki ni yani kwamba ni hatari. Kwa hiyo ndio maana akatokea mtu akawa na wazo akatengeneza cryptocurrency kwamba itakuwa ni account, ni pesa yako ambayo utamanage mwenyewe, utaamua kutoa muda wowote na kuingiza muda wowote, na ndo ikawa kama float kwamba unaweza kuweka kwenye simu na bila hata kushika kwa mkono, ni kwamba unaweza ukalipia bidhaa kupitia simu, kupitia pesa ambayo haionekani, pesa ambayo haishikiki, na ukachukua bidhaa ukaondoka hivyo.
Ulikuwa unazungumza, unaweza kurudia kidogo, naona mtandao wangu ulisumbua kidogo. Unaweza mwishoni hapo ulipokuwa unaelezea.
Nimeishia kwenye kwamba unaweza zamani ilikuwa haiwezekani, ni lazima kwamba uwe na pesa uende mkononi ununue bidhaa, ununue vitu, lakini ni kwamba imerahisishwa, unaweza ukaenda na namba tu ambazo zipo kwenye simu na ukalipia bidhaa ukaondoka nayo. Sio lazima ushike makaratasi, sio lazima uwe na mzigo,
Yeah.
na ni pesa ambayo mwenyewe una manage mwenyewe, unaweza kutoa muda wowote na kuingiza muda wowote. Ni tofauti na zamani
Okay. Okay, asante.
hivyo.
Asante. Naomba ni mtu mwingine pia alielewa darasa, mtu mwingine hapa ambaye nataka watu wawili tu ili na muda.
Haya, nashukuru.
Karibu, karibu.
Halo.
Washa mic yako, ongea direct.
Kwa kuongezea hapo hivi, kwa kuongezea pale alipoishia mwenzangu na mimi aliyehudhuria nani darasa, ni kwamba tuliona kwamba kuna kuwepo na baada ya kutengeneza hii coin ya mtandaoni, tuliona kwamba coin iliyotengenezwa ikiwa ya kwanza ilikuwepo inaitwa Bitcoin, ambayo tuliona kwamba ndio sarafu ya kwanza kutengenezwa, ilikuwa inaitwa Bitcoin. Sasa Bitcoin baada ya kutengenezwa ilionekana kwamba kuna kuwepo na nani na changamoto kwamba ilikuwa inahusika na nani, ilikuwa haikuwa na uwezo wa kutengeneza sarafu nyingine hiyo Bitcoin. Sasa ndo wakaja kutengeneza nini, wakatengeneza coin nyingine ambayo ilikuwa ni ya pili sasa, ambayo inaitwa Ethereum. Na hiyo Ethereum Sasa ni coin ambayo ilitengenezwa ikiwa na sarafu nyingine ndani yake ambazo zinaweza kutengenezwa ambazo tunaziita altcoin, na hizo ni kama tuliona kwamba kuna BNB, Shitcoin, kuna meme coin. Ni zile coin ambazo zenyewe zinatengenezwa ndani ya nini ya Ethereum ambazo tuliona kwamba zinaitwa altcoin. Ndio hivyo.
Okay, asante. Nadhani tu hapo tu umeelezea vizuri hapo pa kurekebisha ni kwamba tukisema Ethereum niseme ni kama chain au ni kama network ambayo ndo ina support coin zingine kutengenezwa. Yeah, kwa hiyo yani ni kama tuseme kwa mfano ili uweze kutengeneza kitu fulani unahitaji kuwa na kitu fulani ili kukamilisha kile kitu. Unaona, sasa sijui maybe unahitaji utengeneze ufinyenge kikombe, wanatengeneza vitu vya udongo. Ili uweze kufanya vile lazima uwe na nini? Lazima uwe na udongo. Kwa hiyo ndo kama Ethereum kwamba ili kitengenezwe kitu fulani yenyewe ndo inasimamia pale katikati kwenye kukikamilisha kile kitu. Yani ile ndo yani niseme ndo kitu ambacho kinasimamia. Kwa hiyo ni chain ambayo ilitengenezwa ambayo ina support sasa ili vitu hizi coin zingine kuweza kutengenezwa. So hiyo ndio Ethereum. Asante kwa wote ambao mmechangia kuhusiana na darasa jana, mmeelezea vizuri. Na darasa jana limeeleweka kwa kila mmoja. So leo tutaweza kuendelea na lakini jana tumezungumzia vitu vingi. Tumezungumzia tokea introduction, hii cryptocurrency ilianzaje, maana tulianzia toka mwanzo kwenye mifumo za kifedha zilivyokuwa mpaka kuja kuanzishwa rasmi cryptocurrency hii, unaona, na sababu gani zilipelekea kuanzishwa hii cryptocurrency. Nadhani hiyo yote tulizungumzia jana, tukazungumzia pia usalama wake ipoje, imetengenezwa kwenye nini, tukazungumzia coin ambazo zilifanyeje, zilikuwa za kwanza kuanza kufanyeje, kuanza kutengenezwa. So kila mtu pale alipata idea ya kujua hii kitu inafanyikaje. Nadhani ni hivyo. Sasa leo tutaweza kuendelea, lakini jana tumeishia kwenye kuzungumzia tu kama introduction ya cryptocurrency. So leo tutaendelea pia na kitu kingine. Mambo ni mengi, lakini tunajitahidi kusoma vitu vingi kwa siku moja ili tuweze kunani kwa haraka, tukave vitu vingi kwa haraka. Sasa leo tutaziona sasa kwa picha tunapozungumzia hizi coin, tunapozungumzia hizi sijui wallet, tunazungumzia hivi ni vitu vya aina gani au vipoje, unaona, ili uweze kwanza hata kupata picha yake. Inaweza ikawa ni vizuri kuweza kufanyaje, kuweza kuelewa kwa haraka zaidi. So tutaona kwa mfumo wa picha kwamba hivi vitu tunavyozungumzia hizi coins, hizi bitcoin, hizi Ethereum, ndio hatuwezi kuzishika kwa mkono, ila zinazo picha zake, unaweza ukaiona kwamba ndio hii. Unaona tukizungumzia nini, yani hivyo tuone kwa picha, labda itaturahisishia kufanyaje, kuweza kuelewa. Lengo ni kila mtu aweze kuelewa vizuri vitu vipoje na vinafanyikaje. Baada ya hapo tutaangalia fursa mbalimbali zilizopo kwenye crypto, kwa sababu kwenye crypto kuna fursa nyingi, hatutozidiscuss zote, lakini tutapata nani kwa ufupi, tutapata kitu. Tutajifunza ni vitu vichache lakini ambavyo ni vinaweza vikatusaidia. Kwa hiyo kwanza tulizungumzia coin, tukazungumzia hizi nitashare screen hapa. Ngoja ni share screen yangu. Okay. Yeah, nesi hapo screen yangu itakuwa inaonekana vizuri. Nataka niingie Google tu screen yangu nahisi kila mmoja anaona screen yangu hapo, si ndio?
Ndio.
Okay. Sasa tunataka leo tukaziangalie kwa mfano wa tukitaka tukisema hizi, tukisema cryptocurrency, tukisema hizi coin, umeona ni vitu gani au vipoje, vina picha gani, unaona. So leo nataka tukaangalia hata picha hizi za coin ili tuweze kuzijua, umeona. Yeah, so kunazo coin nyingi kwenye cryptocurrency, unaona kama zinavyoonekana hapa, zipo coin nyingi sana, umeona. Yeah, so na hata wewe ukitoka hapo ukaenda kwa Google utakutana na vitu kama hivi. Kwa hiyo kuna coin nyingi, lakini coin ya kwanza kama tulivyokuwa tunazungumzia jana, coin ya kwanza kutengenezwa ni nini? Ni Bitcoin. Ndio maana
Samahani, mwingine hatuioni huku nani hiyo screen, si kuna namna ya kuiangalia?
ukiangalia juu ya screen hapo au umetoka Telegram, ukiwa hapo tu kwenye live ukiangalia juu screen inaonekana, au wengine mnaonaje?
Adabu tapu hapo ione vizuri.
Yeah, umeelewa mkuu?
Wapi hapo?
Au angalia list yako ya majina alafu scroll chini.
Ukiangalia
Ukiview hapo inaonekana nusu, lakini
lakini
itaonekana kwa simu
hebu elezea vizuri, unasema ukifanyeje?
hapa ukiwa una view, yani ukiwa unaonyesha hapa inakuwa chini kuna watu alafu juu kuna screen. Lakini kwenye screen ukidouble tap yani mara mbili
Inaonekana kwenye screen nzima. Sasa kama uelewe, hebu left kwenye hii space, alafu left, alafu tena join upya, na hisi utaona. Kishaona hii click hivi ili wewe unaiona kwa ukubwa. Na hiyo changamoto yako itakuwa iko solved hapo. So tuweze kuendelea. Kila mtu azime mic yake ili tuweze kusikilizana vizuri. Tumezungumzia kwamba kwenye cryptocurrency kuna aina mbalimbali za coin. Tukizungumzia hizi coin au hizi crypto ni vitu vya aina gani? So zilitengenezwa sarafu ambazo sarafu hizo zipo kwenye mfumo wa kwamba ndio haziwezi kushikika, ila zina picha zake hivyo. Yani kwa mfano tukizungumzia Bitcoin unaweza ukaiona kwenye mfano wa picha kama Bitcoin ndo hii, umeona. Ethereum ndo hii coin ambayo ilikuja kutengenezwa kwa ajili ya kuja kutengeneza coin zingine, umeona. Kwa hiyo tukizungumzia hizi coin zinakuwa zipo kwenye mfano wa nini? Kwenye mfano wa picha kama namna hii. Na zipo coin nyingi sana, umeona. Kwa mfano kama hizi zote ni coin ambazo unaziona hapa. Kuna Bitcoin ambayo Bitcoin ndo hii hapa, unaona kuna coin BNB hii hapa. Hizi ndo zinajulikana sana. Kuna hii Ethereum, unaona kuna USDT. Kwa kweli yani tukizungumzia crypto zipo nyingi, unaona hata kwenye mfano za picha hapa unaona Bitcoin zipo, kuna hii hapa BNB, umeona, kuna hii inaitwa Shiba Inu. Hii ipo kwenye kundi sasa hilo ambao tukizungumzia hizi meme coin na shitcoin ipo kwenye kundi kama hilo. Kwa hiyo hizi ni coin zimeunganishwa kwa pamoja, lakini pia zinategemeana katika kama yale makundi ambayo tulikuwa tumeyazungumza. Kwa hiyo huyu ndo mama, huyu Bitcoin, huyu ndo mama, yani ndo sarafu mwenyewe aliyetengenezwa kwa ajili ya kuja kutengeneza nini sarafu zingine. So zipo kwenye mfano, zipo zina mfano wake wa picha kama zinavyoonekana hivyo. Kwa hata ukiingia Google utakutana na vitu kama hivi, utakutana nazo, utaziona mfano, utaona Bitcoin inaonekana sana kwa sababu hii ndio sarafu ya kwanza iliyoanza kutengenezwa, then baada ya hapo ikaja katengenezwa nini. Kwa hiyo ukija ukisikia Bitcoin isikuchanganye uelewe kwamba ni aina ya coin ambayo ipo kwenye mfano kama wa, kuna mtu aoni screen, naona kuna watu wanaongea na nimesema tuzime mic.
Yananatanata unasikika vibaya.
Kwa watu wote, naomba mtu mwingine pia aniambie kama sisikiki vizuri.
Itakuwa ni internet huko aliko mwenyewe.
Mimi nakusikia vizuri.
Unasikika vizuri huko.
Itakuwa ni shida yake ya mtandao. Telegram mtandao wako ukiwa una shida utakuwa unasikia sauti kama vile inakatika katika hivi. Hiyo inakuwa ni mtandao wako, maybe MB zimekata au mtandao wako sio mzuri. Hiyo ni changamoto ya Telegram. Kwa hiyo angalia mtandao wako uwe sawa, hautopata changamoto yoyote. So tunaweza tukaendelea. So tulikuwa tunaangalia mfano wa hizi crypto jinsi zinavyokuwa. Sasa zilivyotengenezwa ndo zilitengenezewa nini? Chain yake. Tunaweza tukaandika tu hata hapa blockchain, ambayo ndo chain ambayo ilifanyeje? Ilitengenezwa kwa ajili ya kuja kuzisimamia hizi. Sasa tukisema blockchain, ukiangalia mfano huku ameweka ni kwamba ni kama vitu fulani vimeunganika unganika, umeona? Na niliwaambia kwamba ni mfano wa data ambazo zinakuwa zina, yani ni data zinakuwa zinatunzwa nchi tofauti tofauti kwenye kompyuta tofauti tofauti duniani. Ndio maana unaona kuna mfano hapa kuna kompyuta imekuja imeunganika na hii, imeunganika na hii, imeunganika na hii, imeunganika na hii. So hivi vitu visikuchanganye, ni kwamba wewe kwa mfano hapa ni Tanzania, kwenye hichi kikompyuta ni cha Tanzania. Ukifungua labda akaunti yako ukaweka pesa zako, zile taarifa zako hazikai hapa peke yake, lakini taarifa zako zinakuja zinatunzwa kwenye hii kompyuta, zinatunzwa kwenye hii kompyuta, zinatunzwa kwenye hii kompyuta, zinatunzwa, yani kote huko zinasambaza taarifa. Yani taarifa moja umeweka dola moja, haisomi tu umeiweka hapa, kama ambavyo unaenda benki unaweka milioni 1 inaonekana umeiweka kwenye ile benki, lakini hela yako ambayo umeiweka hapa, taarifa zake zinakuwa zinasambaa huku kote. Hii blockchain sasa inakuwa ndo inazitunza zile taarifa, yani kuhakikisha kwamba kweli kwenye wallet yako umeweka kitu. Kwa hiyo blockchain ndo kazi yake, inaunganisha zile taarifa zote. Kwa hata kama imetokea maybe computer hapo imepata hitilafu yoyote, kwa hiyo zile taarifa zako huku zipo, labda maybe hapa ni Urusi, hapa sijui ni Kenya, hapa ni taarifa zipo. Kwa hiyo unajikuta hata kama hii hapa imeharibika, bado taarifa zako zimetunzwa sehemu nyingine. Unaona? Na tunapozungumzia kwamba usalama wa hii cryptocurrency upoje, ni kwamba mtu akitaka labda kuja kuiba pesa kwenye kukuibia au kudukua labda huu mfumo, ni kwamba anatakiwa ili afanye aibe sasa, yani aweze kuiba, inatakiwa aingie kwenye kompyuta hii namba moja, aibe taarifa zilizoko hapa, aje kwenye kompyuta namba 2 aibe taarifa, aje kwenye kompyuta namba 3 aingie. Kumbuka hizi ziko nchi tofauti tofauti duniani. Unakuta maybe nchi moja zipo kompyuta tatu ambazo zimetunza hizi taarifa. Unaona, duniani kote. Kwa hiyo inabidi huyu mtu afanye kazi ya kuzunguka kwenye hizi kompyuta zote, achukue zile taarifa, zile data, ndo atakuwa na uwezo wa kuweza kudukua huo mfumo. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni kitu ambacho hakiwezekani, hata mtu ufanyeje huwezi ukafanyaje ukakifanya na ukakiweza. Ndio maana aliyetengeneza waliipa hii system kwamba hii system itakwenda jiongoza yenyewe, haitakuja kupata changamoto kwamba sijui taarifa zinakuwa hazieleweki. Yaani kama umeweka pesa itasoma umeweka, yaani blockchain ndo kazi yake. Kama umeweka pesa itasoma umeweka, kama umetoa itasoma umetoa. Umeona hivyo? Kwa ndio inavyokuwa. Kwa hiyo tengeneza hii system ambayo itakuwa inafanyaje, inashikilia hizi mifumo. Kwa hiyo ndio blockchain inatunza taarifa kwenye nchi tofauti tofauti, yani ni kama tunaita ni mnyororo unatunza data, unaona, yani umefunga umeclose hizi, yani kama chain ambayo imeshikilia ile. Kwa hiyo taarifa zako zinakuwa ziko kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuwa kuna aina yoyote ya wizi inayofanyika au aina yoyote ya mtu sijui kuprint zile pesa akaja akafanya kama kitu ambacho tulikisikiza jana kitokea kwenye nchi ya Marekani. Kwa hiyo kitu kama hicho kinakuwa hakiwezi kutokea. Kwa hiyo ni mfumo kwanza unasimamia ulinzi, unaona. Kwa hiyo ndio hiyo ikawaje ya hii cryptocurrency ikapata sifa moja kubwa sana kuwa ni mfumo ambao unafanyaje, una ulinzi mkubwa, na hata mtu akitaka kwenda kuibia inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, hakiwezekani. Umeona? Ya kwa hiyo mfano maybe hapa imetunzwa taarifa, hapa imetunzwa taarifa. Kwa hiyo hizi ni crypto zinakuwa zipo kwenye mfano wa nini, zimetunzwa kwenye hii mnyororo. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo blockchain usiichukulie kama ni kitu fulani. Blockchain ni kitu gani? Hamna, ni aina tu ya kitu ambayo inatunza zile data ili uweze kusoma kwamba kwenye wallet yako umeweka kitu, ile ndio inatunza ile taarifa kwamba kweli hapo umeweka. Kwa hiyo inasoma vile umeweka, kama umetoa inasoma pale umetoa. Umeona? Hivyo ndio inavyokuwa. Sasa hizi ni tumeangalia coin na tumeangalia hii blockchain ambayo imeshikilia inayoshikilia na inayotunza hizi taarifa. Umeona? Ya, sasa tumeangalia pia hizi coins, sijui Bitcoin, Ethereum, hizi ni coin. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hizi coin ili uweze labda maybe kuzipata, tumeziona katika picha, zinapatikana wapi? Umeona? Hizi coin ili wewe labda wewe maybe uwe nazo na nini, unaweza ukazipata sehemu gani? Kunazo sehemu nyingi sana ambazo unaweza ukapata nini? Unaweza ukapata hizi coin, unaona, ili na wewe uweze kufanyaje, uweze kuzimiliki, na zinahifadhiwa katika sehemu tofauti tofauti. Sehemu namba moja ni wallet. Tukiandika cryptocurrency, tukiandika crypto wallet hapa, kunazo wallet ambazo za cryptocurrency ambazo zenyewe kazi yake ni kufanyaje, ni kutunza sasa hizi crypto. Kwa hiyo huko ndani unaona ndio unaweza ukahifadhi pesa zako. Nilitolea jana mfano kama kwamba hizi ni kama pouch ambapo unaweza ukahifadhi pesa yako humo ndani na ikawa imefanyaje, ikawa imekaa hapo. So mfano tunaweza tukasema maybe una simu yako, ndo hii simu yako, hela yako ipo M-Pesa. Unaona, maybe ukiitoa unaweka katika wallet. Sasa hii crypto amezitengenezea mfumo za wallet za namna hii, ambayo ni wallet ipo kidigitali zaidi, ipo kwenye simu, yani ni application. Kwa hiyo pesa yako unaitoa huku unaingiza kwenye nini? Unaingiza kwenye wallet kwa njia ya kimtandao zaidi. Huu ni mfano tu wa picha. Umeona pesa yako inatoka hapa inakuja inaingia kwenye nini? Kwenye wallet. Kutoka kwenye wallet, kutoka kwenye wallet. Sasa hizi wallet zipo kwenye mfumo kama wa picha, na kuna aina nyingi za wallet. Zipo wallet ambazo ni mfano kama flash hivi. Yaani pesa zako ukizitunza data zake zinakaa zipo humu. Yaani hichi ni kiflash inatunza. Yaani kama umeweka milioni yako, kumbuka tunachosoma ni kama tulivyozungumza jana kwamba pesa sio karatasi, pesa ni namba. Kwa hiyo kinasoma maybe unakuta kiflash inasoma labda una milioni 10 unatembea nao mfukoni, yani unatembea tu na kiflash imetunza zile data. Umeona ni aina hiyo ya wallet. Umeona Tanzania huko hazijafika sana hizi wallet kwa sababu tunajua Tanzania kidogo tunakuwa tupo nyuma kwenye nchi za maendeleo. Kwa hivyo lakini huku tunazo wallet ambazo tunaweza tukazitumia ni wallet ambazo ni application tu, unaingia Play Store unazidownload. Sasa kunazo aina mbalimbali za wallet, umeona? Kwa mfano wallet ya kwanza kuna ambayo inaitwa Trust Wallet. Sasa hizi ndo zinaitwa sasa crypto wallet, kuna Trust Wallet, kuna MetaMask, maybe tuiandike hapa Trust Wallet tuweze kuiona. Ni aina sasa ya mkoba au ya pochi ya kutunzia nini? Ya kutunzia hizi wallet. So ngoja tuandike hapa Trust Wallet. Ambayo hii ni application ukiingia kwenye Play Store au App Store utaipata. Inakuwa ina kidogo chake kimekaa kama namna hii, unaona? Ipo Play Store, ukiingia tu pale Play Store unaona Trust Wallet ipo kwenye mfumo kama na hii. So ukifungua Trust Wallet yako utakuta ipo kwenye mfumo kama huu, umeona? Sasa kwa mara ya kwanza utatakiwa kufungua account. Tuta share hii kitu kwa video. Unaona, unatakiwa kujua kufungua account kwa mara ya kwanza kama umefungua Trust Wallet itakuhitaji uweze kufungue account. Kwa hiyo itakuuliza maswali kama tayari unayo account au hauna unataka ku create.
Kwa hiyo kwenye kucreate utafungua. Kwenye kufungua kuna vitu ambavyo maswali ambayo utatakiwa kuyafanya pale ili kukamilisha ni kwamba unatakiwa utapewa maneno 12 ambayo ile ndio security ya nini, ya wallet yako. Kwa hiyo unatakiwa yale maneno kuyachukua ukayanote sehemu pembeni, lazima uyanote, uyaandike. Yani ile ndo kama namba yako ya siri ya benki, namba yako ya siri, yani namba ya siri ambapo umehifadhi pesa zako. Kwa hiyo unatakiwa kuyatunza sehemu nzuri, na kwa nini nakwambia ni uyaandike ni kwamba unayaandika kwa sababu process ambayo inafuata ya baada ya pale utatakiwa yale maneno yani uyapangilie katika mpangilio sahihi. Kule mbele wanakuletea manamba namba hapo, wanakuambia haya, tuambie neno namba moja lilikuwa ni lipi, neno namba mbili lilikuwa ni lipi. Kwa hiyo huwezi kurudi nyuma tena ukaangalia, kwa lazima unote pembeni, then utakuwa unapea tu pale unaangalia okay, neno namba moja lilikuwa ni hili, neno namba mbili lilikuwa ni hili. Hivyo ndo unafungua Trust Wallet. Haina mambo mengi, sio kama unapofungua akaunti ya benki unajaza makaratasi, sijui mambo mengi, sijui mara utoke hapo upoteze muda wako uende benki. No. Trust Wallet una download application, utafanya tu hiyo process ya kwamba utaandika maneno pembeni. Baada ya hapo process inayofuata utaambiwa yatakuwa ni maneno 12, utaambiwa uyaandike katika nini, katika mpangilio ulio sahihi. Kwa hiyo utayaandika yale maneno pale kwenye, kwa hiyo utaandika yale maneno katika mpangilio. Baada ya kuyaandika, wallet yako itafanyaje? Wallet yako itakuwa imefunguka, utakuwa umemaliza pale. Ukishakuwa na wallet yako tayari ikishakuwa credit, ikishafunguka itakuwa kwenye mfumo kama huu. Umeona? Utaziona sasa coin ambazo tulikuwa tunazizungumzia. Unaona, utaiona Bitcoin, unaona, utaiona Ethereum, utaiona BNB na coin nyingine, yaani zote hizo utaziona coin nyingi sana za kwenye nini, za kwenye crypto. Kwa hiyo kwenye wallet ni sehemu namba moja ambapo unaweza ukazipata nini hizi crypto zinapopatikana. Sasa sehemu namba moja ni ya kwenye nini, kwenye wallet, kwa sababu wallet inatunza pia hizi. Na sifa za wallet, kazi ya wallet ni kwamba, kazi ya wallet ni kutunza hizi crypto, kuzihifadhi, yani kuzishikilia au kutunza hata pesa zako, kwa sababu unaweza ukanunua hii labda maybe ukanunua hii BNB, kuinunua ukaweka, ukainunua ukawa nayo, kwa hiyo pesa zako zinakuwa ziko pale. Kwa mfano labda hivi unaweza ukaweka pesa kwenye wallet kama hivi. Unaona, kwa mfano kama huyu hapa, huyu pameweka kwenye wallet hapa, anamiliki dola 1300. No, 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 no. Anamiliki dola nyingi kidogo, sio 1300 hizi. Unaona, kwa hiyo kwenye simu yako unaweza ukaweka kiasi chochote tu cha pesa ukakiweka kwenye wallet na kikawa kinasoma, kama tulivyozungumza kwamba haulimitiwi kwamba weka kiasi fulani, toa kiasi fulani. Kwa hiyo maybe hata kama unataka kuweka kwenye wallet yako sijui shilingi 500, utakuwa na uwezo wa kuweka. Sema sasa kwa mawakala wa Tanzania lazima uanze kununua kuanzia $1, umeona. Kwa hiyo unanunua labda $1, unaweka $1, sijui sasa hivi ni 2500, sijui elfu mbili mia ngapi, unaweka kwenye wallet, unaona. Ukishaweka hata kama ni $1 unaweza ukaweka, hata kama ni dola 10,000 unaweza ukaweka, unaona, unaingiza pesa yako katika wallet, na njia za kuingiza pesa katika wallet tutasoma, unaona. Kwa hiyo kama mtu akiweka pesa kwenye wallet unakuta inakuwa inasoma kama hivi. Kwa hiyo hizi ni coin ambazo amenunua. Yaani sasa huyu anamiliki hii BNB, anamiliki coin ya BNB, ameinunua sasa, ameinunua hii crypto, umeona? Sasa kwa kuwa tayari ashainunua, kwanza ili hapa tuelewe, nirudi nyuma kidogo kwamba hizi coin unakuta zinakuwa zina thamani. Yaani kwa mfano ukiangalia hii BNB moja thamani yake ni hii inayoonekana hapa juu. Umeona? Maybe tutafute token nyingine nikuonyeshe mfano. Umeona kwa mfano hii hapa Ethereum, sijui Bitcoin. Umeona hii namba ambayo ipo hapa chini hapa? Ngoja ni zoom hapa ili uweze kuona. Umeona hii Bitcoin moja? Ukiangalia hapa chini inakuwa ndio thamani yake. Yaani hii juu ni jina la hiyo coin, thamani yake. Kwa hiyo kila coin moja inakuwa ina thamani. Kwamba Bitcoin moja ina thamani gani kwa sasa? BNB moja ina thamani gani kwa sasa? Sijui Ethereum moja ina thamani gani kwa sasa? Kwa hiyo hizi kumbuka ni coin ambazo zilipewa nini uthamani, yani ni kama pesa. Umeona? Lakini sasa kile kitu hichi kitu, yani hii coin moja ina thamani gani? Walizipa mfano kama dhahabu, yani kwa maybe wewe umeshika dhahabu, ukitaka kujua thamani ya ile dhahabu labda unaipima kwenye mzani, unajua hii dhahabu thamani yake labda milioni 100, milioni 10, umeona? Sasa hizi coin walizotengeneza walizipa thamani kama wataka uzifananishe na dhahabu kwamba ni vitu vyenye vitakavyokuwa na thamani. Alafu utofauti wake ni kwamba vyenyewe vinakuwa vinapanda thamani siku baada ya siku. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwamba umeona mfano maybe kwa mfano hii Bitcoin kipindi inaanza sasa, kipindi inaanza ilianza ile ikiwa na thamani ya $1. Sasa tuangalia maybe tuangalie Bitcoin chart. Bitcoin ilianza ikiwa na nini? Na thamani yani $1, yani Bitcoin moja ulikuwa unaweza ukainunua yani ukaimiliki ukiwa na shilingi 2500, ukiwa na elfu mbili mia ngapi. Hii chart ina nani?
Kwa hiyo hizi ni nadhani Kiswahili tukisema chart tumesoma nini kwenye geography, ni kwenye nini? Tumesoma haya mambo ya chart kujua kwamba hii ni maana yake ni nini, kuona hisi hapo kila mtu anakuwa anaelewa. Sasa hizi chart zinakuwa zinaonyesha tuseme nini? Yani time frame, yani kwamba hii coin ilianza ikiwa wapi mpaka ikafika wapi. Unaona ilianza ikiwa wapi mpaka ikafika wapi. Kwa hiyo sasa hii chart inakuwa inaonyesha kitu kilipoanzia mpaka sasa hivi kilipo. Kwa hiyo huku ilianza ikiwa ina thamani ndogo sana. Yaani unaona hapa ilianza, ngoja tu zoom hapa tuweze kuona. Unaona hii chart yake haionekani vizuri, lakini ilianza ikiwa ina thamani, yani ilianzia huku chini. Kwa hiyo kadri tulivyosema kwamba hizi zitengenezwa zinakuwa zina thamani yake inakuwa inapanda siku kwa hiyo siku zinavyokuwa zinaenda inazidi kuongezeka thamani, inapanda. Umeona siku zinavyokuwa zinaenda inapanda mpaka ikafika hapa ambapo unakuta mpaka Bitcoin moja unakuta 20,000, yani kutoka $1 mpaka 20,000. Kwa hiyo it means mtu ambaye kwa mfano alinunua hapa ikiwa bado ina thamani ndogo mpaka kuja miaka zilizopita mpaka kuja kufikia kwenye huu mstari huu hapa, unaona ambao ilipanda mpaka ikafika hapa, kuja kufikia hapo unakuta yule mtu ambaye alinunua kwa $1 ameshatengeneza pesa nyingi sana, kwa sababu alinunua kitu ambacho kimeongezeka thamani. Yani ni kwa mfano mtu leo amenunua mchele au amenunua maybe amenunua mchele kipindi una bei ndogo, afu baadaye ukaja ukapanda bei akauza kipindi hicho ambacho umepanda bei. Au kwa mfano wewe umenunua kitu chochote, aidha ni tuseme vitu ambavyo vinaweza vikapanda thamani vya kwenye jamii ni nini, kiwanja. Umenunua kiwanja chako maybe milioni 10, lakini baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 unakuta kile kiwanja tena huwezi ukakiuza milioni 10, thamani yake imeshaongezeka mara 5 mara 6. Kwa unakuta kiwanja chako unakiuza hata milioni 40, milioni 50. Kwa nini? Kwa sababu thamani yake imefanyaje? Imepanda. Kwa hata huku inakuwa hivyo hivyo, unanunua kitu kilikuwa kina thamani ndogo, lakini kinakuja kinapanda thamani, thamani yake inaongezeka, kinapanda thamani. Umeona ishaga kupanda mpaka ikafika huku juu, thamani yake ishaikuwa kubwa. Kwa unakuta aliyenunulia huku mpaka kuja akaisubiri mpaka ikafika huku, maybe imechukua hata mwaka au nini, unakuta na kwamba anatengeneza faida kubwa sana. Kwa hiyo ukisikia kuna watu walitajirika, sijui watu wametajirika na nini, ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu hizi thamani zake zimetengenezwa kwenye mfumo wa kufanyaje, wa kupanda thamani, mfumo wa kupanda thamani, na zinapanda na kushuka. Kwa nini? Kwa sababu watu wanavyonunua ndivyo inavyofanya. So hili ni soko, kadri watu wanavyozinunua ndio zinakuwa zinapanda, watu wakiziuza zinashuka. Ni kama tu sokoni kulivyo kwamba wanunuzi wakiwa wengi vitu vinapanda bei, unaona, wanunuzi wakiwa wengi vinakuwa vinapanda, nani yake inakuwa inapanda, ila wanunuzi wakiwa wachache inafanyaje? Inaanza kushuka, maana tu watu wanakuwa wanauza, inaanza kuwa inashuka. Kwa hiyo ni tukisema crypto ni soko, yani hii ni biashara kama biashara zingine. Unaponunua kitu unasubiri kipande thamani ukiuze, unaona, baadaye kikiwa dili sana unakuta thamani yake inaongezeka, unaweza kukiuza kwa nini? Kwa faida. Kwa hiyo ni mfano wa chati ambao unakuwa unaonyesha kwamba hii ilianzia wapi. Umeona chati zilizozoeleka ni hizi, kwamba unakuta ilianzia huku ikawa inapanda. Hizi nyekundu inamaanisha kuna watu walikuwa labda wanauza, maybe inashuka kidogo inapanda, shuka kidogo. Ni kawaida ya market, soko haliwezi tu likawa wima linaenda hivi, lazima kuna kwa zile panda shuka panda shuka panda shuka, ni vitu ambavyo vinakuwa vya kawaida, umeona ya. Kwa hiyo mfano wa hizi coin zinakuwa zipo hivyo, na pia zinakuwa zinapanda thamani yake na kufanyaje na kushuka, zinapanda thamani yake na kushuka. Kwa hiyo ukutana naye machache asikuchanganya, sijui haya ni manini yamepanda panda hivi yananichanganya, yasikuchanganye. Hii inaonyesha direction kwamba ilianzia chini inapanda inashuka, inaanzia inapanda inashuka, ndio maana yake. Kwa hiyo hizi chati wala hata zisikupe shida yoyote, ni vitu vyepesi sana, hata mchorachora hivi vile ambavyo visikuchanganyi kabisa. Zinakuwa zinaonyesha kwamba direct kwamba hii kitu ilianzia chini imepanda, au maybe ilianzia juu imeshuka chini. Hivyo ndio jinsi hivi vitu vinavyokuwa vinaenda. So kwa hiyo kunazo coin na coin zote zinakuwa zina chart ambayo inaonyesha mwanzo wake mpaka sasa hivi ilipofikia. Umeona? Kwa hiyo ndio jinsi. Kwa hiyo hizi aina za coin, sio hizi Bitcoin zote zinakuwa zina mfumo hizo za kupanda. Kwa hiyo kwenye wallet ukifungua wallet yako utaziona, ngoja nifute Trust Wallet ili nifungue pia uone jinsi inavyokuwa, kama itaweza kuingia fast fast. Maana tayari nina account, so nataka kabisa nifute ni download upya ili uone hata wewe ukifungua wallet yako itakuletea features gani. Tuone kama tutaweza kwenda na muda hapa haraka haraka. Na mtandao una load, lakini lengo nataka tuelewe kwamba ili uweze kuzipata hizi coin au ili uweze kuzijua hizi coin zipoje na zinakuwa zina vitu gani, ndo utaweza kuziona kwenye wallet. So tumezungumzia hiyo ni sehemu namba 1 ambayo unaweza ukapata nini, ambayo unaweza ukapata coin kwenye wallet hizi. Tumezungumzia wallet namba 1 ambayo ni Trust Wallet, lakini kuna wallet nyingine ambayo inaitwa nini? Inaitwa MetaMask wallet.
wallet ambayo tu ukiingia huko App Store maybe unatumia simu unayotumia utazipata. Kwa mfano mimi nikiandika Trust Wallet inakuja hii hapa. Kwa hiyo utaidownload hii hapa Trust Wallet. Kwa hiyo unaona hapa tuna mfano wa picha zake jinsi ilivyo. Umeona kwamba unaweza ukaweka pesa zako humu ndani, unaona unaweza ukazibadilisha. Kuna vitu vingi tutajifunza. Unaweza ukaweka pesa zako zikawa zinasoma kwenye mfumo kama huu. Ukihitaji kumtumia mtu unaweza ukamtumia, ukihitaji kupokea kutoka kwa mtu unaweza ukapokea. Umeona vitu kama hivi, mfano wa coin huu hapa. Unaona kwamba huyu hapa ana USDT 192, unaona, na ana hii coin ya TWT ni Trust Wallet, wana coin yao pia na wenyewe. Unaona huyu anamiliki hapa chini inakaa ni balance ambayo anamiliki, hapa juu coin alizonazo. Yaani kwa mfano kama tukisema mtu anamiliki gari, anamiliki magari mangapi? Kama anamiliki magari 10 yana thamani gani? Kwa ndo mfano sasa huyu anamiliki hizi coin 249. Hizi coin 249 zina thamani gani? Ndio hizo zina dola thamani ya dola 190. Kwa hiyo unakuta kila coin moja ina thamani yake. Kwa mfano kama kila gari moja lina thamani yake. Unaona? Kwa kama anamiliki magari 10, je, hayo magari 10 yana ni ya thamani ya shilingi ngapi? Kwa kama gari 10, kila gari moja labda maybe ni milioni 1, kwa hiyo anamiliki milioni 10. Kwa hapa chini ingeandikwa milioni 10. So huo ni mfano tu uweze kuelewa jinsi vitu vinavyokuwa. Kwa hivyo ni mfano wa kitu, yani hizi coin ni vitu ambavyo unakuta kila moja ina thamani yake. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba coin zipo nyingi, lakini kila coin ina thamani yake. Ndio maana tukiangalia sijui hii inaitwa Solana, unaona Atom, kuna hii ni Trust Wallet coin, hii ni USDT coin. Kila coin hapa inakuwa ina thamani yake, hazifanani thamani, kwamba hii ilivyo na hii zinafanana, hapana, hazifanani thamani. Kila coin moja unakuta ina thamani. Kwa hiyo ukisema Bitcoin moja sasa hivi ina thamani gani, lazima ukaangalie, maybe unaingia Google unaangalia Bitcoin moja ina thamani gani. So tusiende mbali sana, tuangalie aina nyingine ya wallet. Kuna wallet nyingine inaitwa MetaMask wallet. Yenyewe pia ukiingia tu hapo utaipata. Unaona MetaMask wallet ilivyo, na hii ni aina ya wallet kama ile yenyewe ni wallet inafanya kazi kama Trust Wallet, ni sehemu pa kutunzia pesa, unaona inavyokuwa. Na yenyewe yani no tofauti sio mkubwa, ni wallet na penyewe ukiwa na pesa zinakuwa zinaonekana kama balance ulizonazo. Kuna coin hapa mbalimbali utaziona baada ya kuwa umefungua account, na kuna balance ambazo unakuta mtu anamiliki, umeona. Ukifungua unakuta hapo utakuta kwenye hii process watakupa maneno 12, inabidi uyakopi vizuri, so hii ndio security. Yaani ikitokea hata wallet yako umeipoteza ukiwa na haya maneno, unaweza hata kuomba simu ya rafiki yako ukadownload MetaMask ukajaza maneno, account yako ikarudi. Umeona raha ya hivi vitu. Yaani hata kama leo mtu amekuibia simu, amekuibia tu simu, umeona? Unachokifanya unaenda unachukua hata simu ya rafiki yako, hela zako zipo kwenye wallet. Unachukua simu ya wallet yako na download Trust Wallet, unajaza maneno yako, account yako inarudi. Hiyo ndio raha ya nini ya hii teknolojia. Kwa hiyo unaona kwa mfano kama huyu anamiliki dola 100 ni hivi, yani kwenye wallet unaweza kuweka kiasi chochote, unaweza ukamtumia mtu kiasi chochote, umeona? Ya, na balance zako zinakuwa zinasoma kwenye wallet kama namna hii. Kwa coins zinapatikana kwenye nini? Kwenye hizi wallet. Hata kutaka kuhifadhi pesa unaweka kwenye wallet. So na sasa tutamaliza kujua kwamba ni jinsi gani sasa unaweza ukazimiliki sasa hizi coin, yani ni jinsi gani unaweza na wewe ukaweka pesa kwenye wallet, yani ikawa inasoma sasa, yani na wewe ukasema mimi tayari ninamiliki coin fulani, na mimi tayari kweli pesa ipo kwenye wallet yangu, nikihitaji kuweka naweka hivi, nikihitaji kutoa natoa hivi. Sasa kuna kwenye wallet kuna unatakiwa kujua kwamba kuna receive. Hiyo tuje tuangalie kwa Trust Wallet. Nice, hapa imeonekana. Nataka nielekeze kitu kwamba ya kwenye wallet kwanza kuna coin nyingi, umeona? Na ukitaka kuweka pesa kwenye wallet, kitu ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa kupokea kutoka kwa mtu mwingine. Ili wewe umiliki coin kwenye wallet, inabidi mtu mwingine akutumie ndio ziweze kuingia. Yaani kwa mfano wewe sasa hivi maybe M-Pesa sasa huna kitu chochote. Ukitaka kuwa na kitu, mimi naweza nikakutumia pesa na zikaingia kwenye M-Pesa yako na ukawa tayari una balance. Umeona? Ndivyo jinsi sasa huku tunavyofanya kwamba inabidi utumiwe sasa na mtu, na unatumiwa kwa staili gani? Kunao mawakala. Kama ambavyo unaenda, wewe unafikiri unapoenda kwa wakala pale ukaacha, ukamwambia wakala nataka kuweka 100,000. Wewe unafikiri pale kinachofanyika ni nini?
Hachukui 100,000 akaidumbukiza kwenye simu yako, akafunua simu akaiweka 100,000. Hapana. Anachofanya yeye anakutumia balance ambayo iko kwenye simu yake, anaihamisha kutoka kwake anakutumia wewe kwenye balance. Ndio maana unaweza ukaenda akakwambia sina hiyo balance. Kwa sababu gani? Kwenye simu yake hana sasa hiyo amount ya kukutumia wewe, kwa hiyo inabidi ukatafutie wakala mwingine. Kwa ndio jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo anahamisha kitu kutoka kwake anakutumia wewe. Kwa ndio inavyokuwa kwamba mimi maybe mtu ukitaka na wewe kuweka pesa kwenye wallet, lazima mtu mwingine ambaye ana balance kwenye wallet akutumie. Kwa hata kutumiaje, kunazo njia nyingi za kuweka pesa kwenye wallet. Unatakiwa kwanza ujue ili aweze kukutumia atakutumia aje. Kikawaida kwenye mambo ya simu tunajua ili mtu akutumie pesa, ili wewe umtumie, ili wewe unitumie, lazima mimi nikupatie namba ya simu. Unaona, tunaulizana na jina itatokea nani? Unaona, ili usije ukapoteza pesa. Kwa hiyo ili uweze kumtumia mtu lazima uwe na namba yake. Lakini huko kwenye crypto ni kwamba ili uweze kupokea pesa ya mtu, kumbuka tuliongea kitu kwamba huku hatutambulishi mtu kwa jina, sijui jina, namba ya simu, sijui nani, hapana. Huku kinachokutambulisha wewe ni address. Umeona? Sasa tukisema address ni aina ya namba ambazo zime yani ni namba, yani vinamba namba, sijui unakuta A, P, F, yani namba vingi vile ndio vinakutambulisha wewe kwamba hii ni wallet fulani, wallet address fulani, wallet address fulani. Kwa hiyo ili sasa huku uweze kumtumia mtu pesa, unamtumia kwa kupitia wallet address yake, yani address yake ya wallet. Kila mtu ana address yake, hazifananagi. Kila mtu ana wallet address yake. Kwa hiyo mimi kwa mfano nikitaka unitumie, lazima nitakuja niingie hapa kwenye receive, unaona, kwenye ukifungua tu utasema neno receive. Alafu kwenye receive unatakiwa kuchagua coin ambayo unataka kuipokea. Sasa unahitaji kupokea coin gani? Unaona? Unahitaji kupokea coin gani? Unahitaji kupokea BNB, unaona, unahitaji kupokea coin gani? Utachagua labda unataka kupokea USDT, unataka kupokea hii Trust Wallet coin, unahitaji kupokea ipi? Unaona, kama unahitaji kupokea BNB, itabidi uibonyeze hii BNB, ukabonyeze receive ambayo itakuwa ina muonekano kama huu receive, alafu utacopy ile address. Ukishaicopy ndo unamtumia yule mtu. Sasa hii ndo kama namba ya simu sasa. Yule mtu akitaka kukutumia anaenda tu pale kwenye yeye ataingiza kwenye wallet yake. Yes, ana hii balance kwenye wallet yake, maybe ana dola 1000. Yeye atakuja kwenye kusend sasa, anataka akutumie, maybe anataka kutumia labda 300, labda kwenye 1000 yake, anataka kutumia dola 300. Umeona? Kwa anachokifanya yeye anakuja hapa kwenye send, anaweka address yako ambayo anakutumia. Kama ambavyo unaenda kwenye kutuma pesa unaweka namba ya mtu unayemtumia. Kwa hiyo naye anakuja kwenye wallet yake hapa, anaweka namba yako na anaweka address yako, anakutumia pesa. Akikutumia haipiti hata yani dakika moja haikamiliki, hata ile nusu sekunde. Kwenye kutuma pesa unaweza kama mtu akakutumia ukakaa, sijui mtandao umefanyaje pesa, ukashangaa hata masaa 24, sijui mara unapiga simu anakuambia subiri, sijui masaa 24 pesa itaingia. Sasa huko kwenye crypto hakuna kitu cha namna hiyo. Yaani mimi nikikutumia pesa hivi nikiisend, kama nimeingia hapa kwenye send, nikasend dola 300, nikaweka address yako, nikaweka amount ambayo nataka ni send, dakika moja haikamiliki, yani hata ile nusu dakika. Unaona? Yaani unaweza tukahesabu 1 2 3 4, kitu kinakuwa kishasoma kwenye wallet yako. Unaona jinsi ambavyo ni teknolojia ambayo ni nzuri, ni rahisi, yani kwamba mimi naweza nikamtumia mtu hata yuko Marekani, yuko Nigeria, yupo sijui China, ndani ya sekunde, ndani ya dakika ile pesa ikawa imemfikia, au yeye akanitumia mimi ndani ya sekunde, ndani ya dakika pesa ile ikawa imefanyaje, imenifikia. Leo hii huwa ukihitaji kumtumia mtu maybe ameenda China kufuata mzigo, akasema bana, huku nimefika huku pesa imeniishia. Kuna story moja ya jamaa moja ambaye alikuwa anahitaji kununua vitu nchi, alikuwa anahitaji kuagiza au Alibaba, anahitaji kununua kitu online. Sasa wale wakamwambia hapa inabidi ulipie pesa na ukituma pesa kwa hizi Tanzania shilingi unakuta itafika baada sijui ya siku 3, sijui siku 4, sijui wiki, then tukishaipokea na sisi ndo tudhibitishe. Unaona process inavyokuwa. Kwa hiyo mtu akaambiwa kuna teknolojia, unaona huyu mtu tu hata angejua hii cryptocurrency asingekuwa anahangaika hivi, ana uwezo wa kulipa kwa hizi Bitcoin, akatuma pale pesa akanunua bidhaa, kwa sababu inafika kwa muda, inafika kwa haraka zaidi na akapata bidhaa. Umeona? Kwa hiyo ni njia ambayo ni rahisi kutuma pesa sehemu yoyote na kwa haraka zaidi. Umeona? Kwa huyu mtu anaweza akatuma sehemu yoyote na akapokea. Kwa hiyo ndo jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza kumtumia mtu ndani ya sekunde akapata. Sio kama kwenye sijui maybe kwa mfano kuna ukihitaji kutaka kutoa kwenye ma platform haya, kuna ma platform sijui like platform zipo nyingi. Unakuta unaambiwa sijui subiri ndani ya masaa 24 na utapokea pesa yako. Sijui umeweka sijui subiri ndani ya masaa 24. Hasa kwenye crypto kutana na mtu anakuambia crypto ni ya namna hiyo, jua anakudanganya, maybe anataka kukuibia. Crypto haipo hivyo. Yani crypto mtu akikutumia pesa muda huo huo inafika, mtu ukimtumia akikutumia hivyo, yani vitu vinafanyika fast kwa sababu ni kitu ambayo haiongozwi na mtu kwamba atachelewesha, kuna uvivu utafanyika. Hapana. Ni teknolojia ambayo imetengenezwa kwa kuwa itakuwa inafanyaje, inajiongoza yenyewe. So Ndio mfano hivyo inavyokuwa. Kwa mtu wewe ukitaka kuweka pesa kwenye wallet yako lazima mtu akutumie. Ukitaka kutuma unaweza kumtumia mtu akikupatia wallet address. Sasa kwa Kitanzania hapa unaweza kusema mimi naweza sasa nikazipataje hizi crypto au nani atanitumia? Kunao mawakala ambao kama ambavyo wakala wa M-Pesa anavyokuwekea pesa kwenye wallet, pia huko kwenye crypto kunao mawakala, na unaweza kusema hao mawakala maybe wapo Tanzania, ndio Tanzania pia wapo mawakala ambao kazi zao ndo hizi, yani yeye ndo kazi yake hiyo kukutumia wewe, yani kama ambavyo unaona mawakala wale wamefungua vibanda, na huku pia wapo mawakala ambao ndo kazi zao hizo, unaona. Lakini na wenyewe pia wanapata faida kutokana na hiyo, kwa sababu hawezi kukuuzia dola moja kama dola moja. Ukiingia Google sasa hivi ukaandika dola moja maybe, kwa mfano maybe tuingie Google hapa, ukiangalia dola moja ya Google, yani dola moja ambayo ni dola moja kama dola moja sasa hivi USDT. Yeah, sasa hivi dola moja ina thamani ya 2445. Hii ni thamani ya dola moja kwa sasa hivi. Dola inakimbia sana. Ilikuwa iko 2300 sijui na themanini, lakini sasa ikashafika 2400. Umeona? Sasa hii ni thamani ya dola. Umeona? Sasa inapanda, unaona dola iko huko chini mpaka elfu mbili mia ngapi, lakini inapanda pole pole inapanda. Sasa wakala hawezi kukuuzia dola hii kama ilivyo kwamba eti dola ya 2400 naye akuuzia 2400, hapana. Yeye yule ni kazi yake. Kwa hiyo yeye hapo ndo atakuuzia dola kwa 2500, 2600, naye anapata faida kutokana na wewe unavyonunua kwake. Unaona, na yeye bila wakala huwezi ukapata crypto kwa sababu yeye ndo kazi yake pia. Unaona, na hii sio kwamba ni kazi ya wakala, ni kazi hata ya wewe ukiwa na mtaji unaweza ukafanya. Kwa hiyo ni mojawapo ya fursa kwenye crypto. Ukiwa na mtaji ukaelewa mambo fresh ya crypto, na unaweza ukawa wakala ukawa unatengeneza faida kutokana na hivyo, unawauzia watu hizi dola, unawauzia watu hizi BNB kwa ajili ya kufanya mambo yao mengine huko kwenye crypto. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unapata faida pia kutokana na hiyo. Kwa hiyo ni aina ya kazi ambayo watu wanatengeneza faida. Sio lazima ukawe wakala wale wa mitaani, unaweza ukawa wakala wa crypto na ukawa unatengeneza zako hela, unapata hivi faida vya 200 mia ngapi, mtu akija kununua dola 100, mtu akija kununua dola 200. Unaona, umepata faida nzuri kwa sababu kila dola moja unakuta maybe una faida ya 100, 200. Unaona, kwa hiyo ukiuza maybe dola 1000, dola elfu ngapi kwa mtu akija kununua, unajikuta umepata faida nzuri tu, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo ili uweke kwenye wallet, kuna mawakala ambao kazi zao wenyewe ni wanauza sasa. Kwa hiyo ukihitaji unamcheck, unamwambia wakala, mimi nahitaji maybe dola 10, unalipia, anakupa namba, unalipia. Ukishalipia lazima uwe makini kwenye issue ya wallet. Hapo watu wanatapeliwa sana. Unaona, kwenye issue ya wakala lazima uwe makini. Mtu anaweza kupata inbox akakwambia mimi nauza dola labda 2400. Utasema ah, huyu si bora, huyu anauza bei ndogo. Ukituma hela imeenda. Yaani wanakutapeli kwa sababu wanajua huko kuna watu wanaendekezwa na tamaa. Tutajifunza ni jinsi gani ya kuepuka mambo ya tamaa kwenye crypto, kwa sababu watu wengi wanatapeliwa kwa ujinga hivi, kwa tamaa ndogo ndogo za kijinga. Kwa lazima ujue kwamba wakala sahihi ni yupi, lazima ujue huyo wakala story behind yeye ni ipi, yani ana uaminifu gani kwa watu, watu wanamwamini vipi, umeona? Lazima uzingatie sana hivyo vitu ujue. Kwa njia ya kununua kwenye wallet. Hapa tutazungumzia sasa exchange, hata kwenye exchange hatujafika wala hata usichanganyikiwe, bado tupo kwenye wallet. Kwa hiyo kuna mawakala ambao kazi zao wenyewe ni kuuza. Kwa hiyo ukimtumia pesa, maybe umemtumia pesa tuseme dola moja, si wanauza kwa 2500, maybe 2600. Kwa hiyo unaangalia kama unahitaji dola ngapi, labda anahitaji dola 4, najua namtumia dola 4 kwa 2600, sasa na shilingi ngapi? Kwa hiyo namtumia ile pesa, nikishamtumia ile pesa, anataka kunitumia sasa, ataniomba wallet address. Unaona kama unataka kumtumia mtu unavyomuomba namba ya simu hadi na jina, sasa atakuomba wallet address. Kwa hiyo pale ndipo utakaporudi huko sasa kwenye ku receive, umeona, utakopi ile address ya receive Trust Wallet. Wewe ukija kwenye wallet yako unaona utaingia kwenye receive, utakopi address ya receive, utachagua token coin ambayo unataka kutumia, labda nataka kutumia USDT au BNB. Kwa hiyo kwa kuwa umehitaji labda dola 4 au dola 5, unaona anakutumia, au kama umehitaji 100 anakutumia. Ndani ya sekunde tu unakuta pesa zako zimeshafanyaje, zimesoma hapa kwenye wallet yako, kama unavyoona huyu hapa zimesoma tayari. Yani hela ni so process nyingi unamtumia wakala, yeye anakutumia pesa zinasoma hapa kwenye wallet. Unaona inavyokuwa. Kwa hiyo simple, ndani ya dakika tu unakuta pesa yako imefanyaje, imeingia kwenye wallet yako. Ukisema sasa ndio labda kwa mfano kama huyu mtu labda ana pesa hivi kwenye wallet. Sasa hizi pesa zikishakaa kwenye wallet mimi nitazitoaje? Yani nitawezaje kuzishika sasa kwa mkono hizi pesa? Ni njia rahisi sana. Jinsi ulivyotumia kuweka pesa kwenye wallet ndivyo jinsi unavyoweza kutumia kutoa pesa kwenye wallet. Yaani jinsi ulivyoweka ndio jinsi unavyoweza kutoa. Unachokifanya ni nini?
Hapa tayari tunamiliki maybe hizi dola sijui 192 kwenye wallet. Maybe umetrade huko umepata faida, umeona umenunua coin umepata faida. Sasa unahitaji ukatoe hii faida ukale zako bata, ukafanya zako mambo mengine sasa, ukaenjoy faida yako uliyoipata. Kwa hiyo njia ya kuitoa hapa ni simple. Unachokifanya unarudi sasa kwa yule wakala tena, unamwambia wakala nauza. So leo mara kwanza senda kununua, naambia leo mimi nauza na hizi dola zangu 192 naziuza. Kwa anachokifanya anakwambia anakupa address yake sasa yeye. Unaona, akishakupa address yake, wewe unaingia sasa kwenye wallet yako, unaibonyeza ile coin ambayo unahitaji kumtumia. Lazima kwanza muelewane kwamba ni coin gani ambayo unaiuza. Kwa hiyo atakupatia address ya ile coin. Kila coin zake, kila coin inakuwa ina address yake. Kwa lazima uwe makini pia. Lazima kwenye coin unaoenda kuiuza ndo umwambie akupatie ile address. Kwa baada hapo unakuja kwenye kusend. Ukishakuja kwenye kusend patakuwa pana muonekano kama huu, umeona? Kwenye kusend no. Kwenye kusend ukishaingia kwenye kusend hakuna muonekano kama huu. Hapa hakuna aina ya picha yake. Hakuna aina ya picha yake hapa, ningewaonyesha. Maana nikidownload Trust Wallet kidogo tutatumia muda mwingi hapo, muda unakimbia sana. Unaona? Kwa hiyo ukishaingia kwenye kusend utachagua coin ambayo unataka kumtumia, utaiweka ile address ambayo unataka kuituma, unatuma, pesa inaingia toka kwa wallet. Kwa hiyo akishaiona pale kweli umemtumia imefika, yeye anakuomba namba yako ya simu. Maybe umemtumia coin zina thamani gani? Maybe zina thamani ya 500,000, laki ngapi? Yeye anakuomba namba ya simu, anakutumia pesa inaingia kwenye M-Pesa yako. Utashindwa kutoa ile pesa kwenye M-Pesa uishike cash, nenda kwa wakala withdraw. Unaona? Kwa hiyo unakuwa umemaliza kazi. Kwa hiyo ndio njia ambazo zinatumika kuweka pesa kwenye wallet na kutoa. Hii ni aina ya sehemu ambako unaweza kuzipata cryptocurrency. Kesho tutaangalia sehemu nyingine ambako unaweza kuzipata hizi crypto. Leo tumezungumzia wallet, lakini kunazo exchange. So kwenye exchange kuna mambo mengi. Huko kwenye exchange hadi huku ndani ya exchange unaweza ukawapata mawakala. Yaani mawakala wao humo unaingia tu unachagua unataka kumtumia wakala gani, umeona? Unataka kumtumia wakala gani kununua au kuuza. Unaona, akuuzie hizi crypto. Kwa hiyo unachagua wakala ambao unamhitaji. Exchange zipo nyingi. Exchange kubwa tu ambayo inajulikana ni Binance, unaona. Kwa hiyo kesho tutazungumzia hizi exchanges ni nini, zinafanyaje kazi, zina vitu gani vilivyoko huku ndani. Ya kwa leo tusisome vitu vingi tukawachanganya watu wakashindwa kufanyaje, wakashindwa kuelewa. So kwa hiyo leo tumezungumzia hivyo, tumezijua hizi coin zipoje, zina picha gani, zinapatikana wapi, umeona, zina thamani zake zinakuwaje, nikisha download Trust Wallet inakuwa kwenye mfumo wa namna gani, nikitaka kuweka pesa kwenye wallet nawekaje, nikitaka kutoa natoaje, hivyo unaona, ndo vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu tu. Maybe kwa kwenye issue ya wallet tu, unaweza baada ya darasa hapo ukadownload zako Trust Wallet, ukajaribu ukafungua account kama nilivyoelekeza, unaona, ukawa na wallet yako. Ukihitaji kuweka pesa unaweza kuomba namba ya wakala tukakupatia, maybe naweza kukupatia wakala ambao mimi namtumia. So nimezungumzia hapa kwenye issue ya kuwa makini ili usije ukafanyaje ukatapeliwa ukajikuta umeangukia kwenye mikono ya matapeli. So kwenye yani huku kwenye crypto kuna watu wezi wengi, kwa sababu wanajua watu wengi wanakurupukia hii teknolojia bila kuwa na elimu, wanajua kabisa. Kwa hiyo ndo wanajua hapa hapa ndo pa kuwatapeli watu. Watu sasa wanaiamini cryptocurrency ni salama, kwa hiyo wanajua huko ndo pa kuwatapeli watu. Kwa hiyo lazima pia uwe makini. Unaona, fanya vitu kwa kuuliza watu ambao wametangulia kwenye hicho kitu ili usije ukafanyaje, usije ukatapeliwa. Ukitaka kuamini hivyo, ingia kwenye group yote la crypto, alafu uliza tunataka ninunue dola 10 au dola 20. Hii nimewapa homework, hebu kajaribu tu. Ingia kwenye magrupu ya crypto ambapo kuna watu wengi, hata kama ni ya kizungu, hebu andika tu kwamba unahitaji kununua dola 10 au dola 20. Utaona inbox ambazo utafuatwa na watu karibia 20, watu wanakuambia nauza USDT, nauza, nauza, tuma hela hivyo. Yaani lazima unajikuta unatapeliwa. Kila mtu mwingine atakwambia hata dola moja anauza 2200. Sasa najua utaangukia, yani ataingia, anajua tu tamaa zitakuingia, utatuma hela, mwisho wa siku utakuwa umetapeliwa. Kwa hiyo lazima pia uwe makini na hivyo, usisikie cryptocurrency ukafikiri ndo salama salama, matapeli wapo. Kwa hiyo lazima pia uwe makini. So hivyo ndio vitu ambavyo kwa leo tumefanyia, tumeweza kuvizungumzia. Hope kila mtu ameweza kufanyaje, ameweza kujifunza. So kwa sasa hivi nikaribishe maswali kwa mtu mwenye maswali kama mawili matatu hapa, then tutaweza kufunga. So kama una swali, maana muda wetu umekimbia sana. Kama una swali washa mic hapo, uliza swali haraka haraka. Nakaribisha maswali mawili tu, maswali mengine mtauliza kwenye group. So kama una swali naomba washa mic uulize, kama kuna sehemu kuelewa, kuna sehemu unataka kuongezea, karibu.
Nilikuwa nataka kuuliza hapo kwenye hizo coin mwanzoni umeelezea hapo kuna Bitcoin iko juu, Ethereum. Umesema kwamba hizi coin zinatofautiana, si ndio? Lakini Ethereum ni coin ambayo ina trade coin nyingi. Sasa nilitaka kujua sisi coin ipi ambayo inakuwa ni nzuri kwenye trading, ni hiyo Ethereum uliyosema au mtu anaweza ka trade Bitcoin?
Sasa hapo swali lako uliouliza nahisi utalielewa mbele tutakapokuwa tunafanya, tutakapokuwa tunaendelea na darasa, kwa sababu unataka kujua kwamba coin gani ya kutrade. Sasa lazima unajua kuna vitu vingi lazima ujue pia huku kwenye crypto, sio kila coin tu unaweza kainunua. Kunazo coin ambazo ni special kwa ajili ya kununulia coin zingine. Sisi hivyo vitu bado hatujavizungumzia. Unaona? Yeah.
Kwa haina noma.
Okay, mtu mwingine karibu hapa tu swali moja alafu then tuweze kumaliza.
Mimi na swali moja hapa hivi.
Okay, karibu.
Umesema kwenye hizo data zinakuwa zimehifadhiwa nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa yani katika hizo nchi tofauti tofauti au kompyuta tofauti tofauti zinakuwa na information tofauti tofauti au information zinafanana? Kwa maana hiyo kama zinafanana inakuwa ni moja.
Information inakuwa ni moja. Yeah.
Sasa ana ulazima gani wa huyo mwizi ambaye labda atataka kuiba kwamba aende kwenye kompyuta hii na aende kwenye kompyuta hii wakati zile nani zinafanana?
Kwa sababu ili ikamilike taarifa yako iko kwenye system ambayo ili iitwe taarifa kamili lazima yani ichukuliwe kwenye kila kompyuta, kila kompyuta, kila kompyuta.
Ndio.
So kama kompyuta moja yani ile taarifa inakamilisha kwamba hii ni taarifa ya labda maybe ya wallet ya mtu fulani. Yani kompyuta moja haikamilishi, ndio maana ikaitwa blockchain. Ni kitu kimoja ila ili kikamilike, yani kiwe kitu kabisa kizima, lazima kiwe kimeunganika yani lazima kiunganike kwenye, kwa hiyo zote zinafanya kazi kwa kutegemeana, yani lazima zile kompyuta zote ziunganishe taarifa moja ndo kitu kimoja. Yani sijui kama hapo unanielewa.
Oh, hapo nimekuelewa mkuu.
Yeah.
Na kingine umesema wakati tunawatumia mawakala ni kwamba wenyewe wakati wa kutuuzia watatuuzia kwa bei ya juu kidogo, na sisi tunapowauzia sasa, yani kwamba tumetrain tumepata faida yetu, sasa tunawauzia, je, watatukata tena au inakuwaje?
Yeah. Yaani mfano kwa mfano ipo hivi kwenye kununua, maybe kwa mfano mimi nitolee mfano mimi ninavyonunua. Mimi nikinunua kwa wakala unakuta mbe ananiuzia $1, ananiuzia kwa 2500 labda 80, umeona? Nikienda kuuza ananiambia kwa mfano maybe leo nimeuza $50. Ananiambia mimi nanunua $1 kwa 2400. Umeona? Kwa hiyo na pia kwenye kuuza kuna jinsi hanunui kwa bei ile ile. Kwa hiyo pote kuna jinsi faida anaipata. Hata kwenye kuuza na bei unakuta kwenye kuuza inashuka, kwenye kununua hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo yeye ananunua crypto hizi kwa bei ndogo, afu anaziuza kwa bei kubwa kidogo. Kwa hiyo ndio jinsi unakuta anapata kila coin moja anapata 100 au anapata 50. Ndio jinsi inavyokuwa, na mtu yote anaweza kufanya huu wakala. Unaona kuna faida pia hapo unaweza ukaipata.
Okay. Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Okay. Nitoe swali, nitoe ofa ya swali moja la mwisho.
Okay, mimi nina swali hapa.
Karibu.
Tunaweza kutrade vipi shitcoin kwenye laptop?
Tunaweza?
Yani tunaweza kutrade vipi shitcoin kwenye laptop?
I don't know, mwishoni ndo swali lako yani
Maana nimesearch ma store kule sijaona Binance wala Trust Wallet. Sasa sijui tunatumia.
Hebu rudia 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 swali tena. Sijaelewa swali lako. Yaani kuna muda unapotea usikiki vizuri.
Yani swali langu ni kwamba tuna trade vipi shitcoin kwenye laptop?
Ah, tunatend vipi shika kwenye sasa huko bado hatujafikia mkuu. Tutajifunza kila kitu tutaelewa. Ndio maana tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo hiyo pia tutajifunza. Sijali.
Okay, ina shida.
Okay, so niwashukuru kwa muda wenu wote ambao mmeweza kujoin, so mmejifunza kitu pia. Kwa hiyo kesho pia tutaweza kuendelea na nini? Tutaweza kuendelea na darasa letu. So dai hatuwezi kujua tutaendelea na nini kwa sababu tunahitaji kujifunza Vitu vingi ili kwenda na muda. So hivyo kwa kesho darasa linakuwa surprised. Kwa hiyo kesho muda ni kawaida, kesho tutaendelea muda wetu wa kawaida saa 3 kamili. Kwa hiyo kesho kama kawaida tutaweza kuendelea na nini na darasa letu. So niwakaribishe sana tuendelee kujifunza, na kama kuna mtu atakuwa ame miss darasa au kuna mtu amepata shida ya mtandao kipindi ana nini ana labda mtandao ulipata shida kidogo, nitawawekea hapa darasa ili muweze kufanyaje kulisikiliza tena. Hizi issue za crypto ili uweze kuzielewa, usifikiri kwamba unaweza tu ukasikiza mara moja tayari. Hapana, inahitaji kusikiliza sikiliza tena, kufanyia fanyia mazoezi ili zikae kichwani kwako, utaziona kama maji, yani hivi vitu mbona ni vyepesi sana hivi. Ila ukisikiza mara moja ukaacha pale pale, hautakaa uelewe, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatakiwa vizunguke kwenye kichwa chako, uelewe kwamba hii kitu kipo hivi. Kwa hiyo ukishakuwa unakiona, yani inakuwa ni vyepesi zaidi kukifanya, au unafanya kwa vitendo inakuwa ni vyepesi sana kukifanyia kuweza kukielewa. So hivyo tu niwatakie usiku mwema, nawatumia hapa sio muda mrefu, sasa kama dakika 20 hivi nitawatumia nani darasa letu la leo, kama mtu anataka akasikilize anataka akasikilize tena yeah. So kwa sasa hivi niwatakie usiku mwema.